Wananchi wa kata ya Pangani, Kwala wilayani Kibaha pamoja na eneo la Kibada jijini Dar es Salaam wanatarajia kuondokana na changamoto sugu ya upatikanaji wa maji safi na salama baada ya serikali kutoa shilingi bilioni 48 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mitatu ya maji. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Maji Mheshimiwa Juma Aweso wakati wa hafla ya kutiliana saini kati ya kampuni za ujenzi kutoka nchini China na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam DAWASA iliyofanyika mjini Kibaha, huku akikemea vikali tabia ya kubambikia wananchi bili za maji.
Lakini kubwa ambalo nalitoa kwa DAWASA, mradi huu kukamilika kwake, ni waombe na kuwasihi mwananchi wa Kibaha anapotaka kuunganishiwa maji, tusilete sasa mlolongo mrefu, mara sijui hatuna mita, mara fitting zimewisha, tutakuja kugombana. Wananchi hawa wameteseka kwa muda mrefu, wananchi hawa wanataka maji. Sija akatokea mtu anataka kuunganishiwa maji anasema apewe kidogodogo. Mimi kijana bwana, ukizingua tunazinguana, biashara imefanyaje? Imeisha kwa maslahi ya Watanzania. Tumeshuhudia teknolojia zinavyotumika kufanya mageuzi na mapinduzi ya ufanisi katika utendaji wa kazi. Leo ukiangalia wenzetu wa TANESCO wanatumia mita za luku. Ni muda muafaka wa Wizara ya Maji, ni muda muafaka wa mamlaka zetu za maji nchini kuhakikisha tunakwenda kufunga mita za luku ya maji. Haiwezekani swala la mwananchi kubambikiziwa ama manunguniko ya wananchi kubambikiziwa bili za maji ionekane imetushinda, haiwezekani.
Kwa upande wake, kaimu mtendaji wa DAWASA Bwana Kiula Kingu ameeleza namna miradi hiyo itakavyowanufaisha wananchi wa maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam na Pwani.
Mradi huu utakuwa na uwezo wa kusafirisha maji lita milioni 36 kwa siku, ambazo ni lita nyingi za kutosha, ambayo itahudumia kaya almost 7,900 katika maeneo ya Kwala na vitongoji vyake, eneo la bandari kavu, viwanda vidogo vidogo ambavyo vinapata 200, na vile vile halmashauri ya mji wa Kibaha, mkoa wa Pwani pamoja na SGR ile Mashiad. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu utagharimu bilioni 23.6 na mkandarasi wa mradi huu ni China Civil Communication and Engineering Company CCCEC, ambayo mradi huu atautekeleza chini ya usimamizi wa uhandisi wa DAWASA.
Naye mbunge wa jimbo la Kibaha Sylvester Koka ameshukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutenga fedha hizo za miradi ya maji ambayo itasaidia wananchi kuondokana na kunywa maji machafu.
Hapa Mheshimiwa Waziri, kila nikija kwenye ziara ya kibunge, haya ndio maji nilikuwa nakaribishwa nayo high table. Hapo vipi wanapangani? Haya ndio maji ambayo nilikuwa nakaribishwa nayo high table, kama unavyoona hapo, na yenyewe yanapangwa. Haya yatakuwa ni ndoto.
Jitihada Huseni na Salim Ali ni wananchi wilayani Kibaha ambao watanufaika na miradi hiyo ya maji. Walikuwa na haya ya kusema.
Hali kusema ukweli ilikuwa ni mbaya mno ya maji. Swala hili tumelihangaikia muda mrefu sana. Yaani mpaka kufika hatima hii ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ingawa bado hatujapona yale makovu, lakini tuna matumaini kuanzia sasa. Lakini hali iliyokuwa nyuma, hasa kipindi cha nyuma kilichopita, hii furaha ulikuwa umeiona hapa ya watu, baada ya mvua kunyesha ndio watu wanapata maji ya kunywa. Lakini hali ilikuwa ni mbaya mno kupita maelezo. Watu wanalala visimani na visimani maji yalikauka kabisa.
Tunategemea yani tutaondokana na adha iliyokuwa inatusumbua miaka ya nyuma au kipindi cha nyuma. Tunategemea kupata maji ya uhakika kwa kweli, na mji wetu unaweza ukajengeka vizuri. Tulikuwa tunatembea mwendo mrefu kufata maji, hasa kipindi hiki cha jua kali. Yani ilikuwa tunakesha kwenye vidimbwi, yani visima vya fukufuku, tunafanya kulinda.
Utekelezaji wa miradi ya maji Kwala umegharimu shilingi bilioni 23, mradi wa Pangani utagharimu shilingi bilioni 8.9 na mradi wa maji wa Kibaha mpaka chuo cha uhasibu utagharimu shilingi bilioni 12.6, ambapo jumla yake ni shilingi bilioni 48. Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.